Utulivu na usalama wa nchi yetu. Hili ni jambo la msingi sana. Tunaweza tukataka mambo mengi kufanya, lakini hakuna usalama na amani, na hilo ni jambo moja ambalo nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ambalo la msingi sana ni kwamba wadau wa siasa na viongozi mbalimbali tumekuwa tukipiga kelele sana swala zima la upana wa demokrasia katika nchi yetu. Wako wamedai katiba, wako wamedai mambo mengi, lakini Mheshimiwa Rais kwa busara zake akaunda kitu kinaitwa kikosi kazi. Akapokea mawazo mbalimbali na mchango mbalimbali wa wadau na hatimaye akasema tutafanyia kazi. Nataka nimshukuru sana kwa kiasi kikubwa ameweza kufanya kazi, sio yote, lakini kwa sababu unasema Rome haikujengwa siku moja, tutaendelea kujenga demokrasia yetu polepole na hatimaye tufike pale tunapotaka. Kwa hiyo naomba kwanza Watanzania tupokee kwa mkono wa kulia haya mapendekezo ambayo yameletwa ya katiba ya mabadiliko ya tume ya uchaguzi, pili sheria ya uchaguzi, na tatu sheria yetu ya vyama vya siasa ambayo imefanywa marekebisho. Kwa bahati mbaya imekuwa kwenye lugha ya Kiingereza, Watanzania wengi bado hawaifahamu. Pengine ombi langu la kwanza niombe tu wataalamu wa tafsiri kwa Kiswahili ili na watu wengine waweze kuelewa. Hili lilikuwa jambo la kwanza. Lakini la pili ni la tatu ambayo niseme tu kwamba kwa mara ya kwanza tumepata fursa ya kuona tume ya uchaguzi, wajumbe wake au makamishna wake wanapitia katika utaratibu wa kuweza angalau kuchujwa kabla ya kupelekwa kutangazwa. Kama mnakumbuka, katika Bunge la Katiba tuliwahi kufikia hatua kubwa sana. Katika Bunge la Katiba, ni kwa bahati mbaya tukuishia njiani kupendekeza wajumbe wa tume wote, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume wote kuwe na chombo cha kuwachuja, baada hatimaye ndio wapelekwe rais kuwatangaza. Katika mapendekezo ya sasa yanapendekezwa kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti atachaguliwa na rais, lakini wajumbe waliobaki watapitia kwenye kamati ya usaili ambayo hatimaye ndio watapelekwa kwa rais kwenda kutangazwa. Nasema ni hatua muhimu sana, ni hatua ambayo haikutegemewa sana. Na mimi nawaambia wenzangu kwamba kama hupati rais mwenye utashi wa kutaka kuona demokrasia inapatikana, basi unaweza kuwa na mashaka, lakini sina mashaka hata kidogo. Ni jambo jema, tumeanza vizuri, tunahitaji kuipokea kwa mkono wa kulia na hatimaye tuboreshe pale ambapo pamepungua kwa utaratibu ambao nchi yetu bado itabaki katika salama na amani na utulivu. Hiyo ndio kwanza yangu ya jumla katika hili. Lakini la tatu ambalo nataka la nne ambalo nataka niseme katika hili ni kwamba utaratibu wa kupatikana wajumbe ni kwamba wajumbe kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wataomba. Huko nyuma walikuwa makamishna wanaingizwa kwenye tume, hakuna mtu anayejua wametokea wapi, lakini sasa hivi utaratibu, ataomba mtu mwenyewe mujibu wa sheria hii, ataomba na hatimaye kamati ile ya usaili itafanya usaili na hatimaye watampelekea rais majina zaidi ya ongeza majina kama manne, na hatimaye aweze kutangaza wajumbe watano wanaotakiwa. Katika hili nitaka niombe jambo moja tu ambalo sikuliona katika sheria, ni swala zima la kusema walemavu, wazee, ile nafasi moja iliyopo ile ambayo ni rais kuchagua, nafikiri ingekuwa ni vizuri sana wakaangaliwa kundi hili linalo likapata nafasi likaingia. Vinginevyo nasema utaratibu ni nzuri na utatupa heshima katika taifa letu. Nguo nyingine unabakisha. Bahati mbaya tukakoga tukabinafsisha hata benki kuu ya benki yetu ya biashara. Kwa hiyo nasema ni vizuri tukaogelea. Hii spidi tunakuwa ya kuogelea, tunabakisha sehemu kidogo, tunapata mafunzo halafu tunaendelea. Na kwa nini? Kwa sababu wanasema sheria nzuri ni ile sheria iliyojaribiwa. Mnaweza mkafanya mabadiliko yote makubwa, kumbe kuna mambo chungu mmeacha. Lakini mkifanya polepole mnakuwa mkifanya mazoezi na hatimaye mtakapoingia katika mchakato mwingine mtafanikiwa. Najua yako malalamiko yatatokea vile vile, swala zima la watu kudai katiba na kadhalika. Ningeomba wavute subira, kwa sababu katika mapendekezo ya kikosi kazi kuna taratibu tulipendekeza namna gani tutafikia hatua ya kuwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpya. Lakini kuna mambo ya kufanyika. Moja hasa ni ile ya tume ya uchaguzi. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu sheria ya tume ya uchaguzi imekuwa peke yake. Huko nyuma kwa sheria ya uchaguzi iko ndani ya tume ya uchaguzi, iko ndani ya sheria, iko ndani ya sheria, ilikuwa ndani ya sheria ya uchaguzi yenyewe.
Sasa nafikiria ile imeondoka.
Za tume yenyewe inasimama peke yake na sheria yake. Na hii nasema ni jambo moja zuri na ni rahisi za kufanya marekebisho pale ambapo unahitaji kurekebisha. Hilo ni jambo moja ambalo nisema niseme, lakini la pili ambalo la tano ambalo niliseme naomba sana wananchi wa mwelewe Mheshimiwa Rais ni kwamba kuna lalamiko la kusema kwamba lazima uchaguzi huu wa rais uende kwa juu mahakamani. Nasema ni hatua. Hatua ya kwanza, kwa mara ya kwanza tumepata mgombea ambaye atagombea uchaguzi haruhusiwi kupita bila kupingwa. Hii ni mara ya kwanza kabisa katika historia yetu. Na hii ni jambo ambalo litatusaidia sana. Labda kutakuwa na kuongeza nyongeza kidogo pale kwamba asi tu anapita bila kupingwa, lakini hata kura anazopata kuwe kuna percentage fulani ambayo inamhalalisha kuwa ni mgombea halali. Mimi nafikiri ni mteuliwa halali. Nafikiri hayo tukirekebisha, mambo mengine yatafuata. Jambo jingine ambalo nataka niombe sana bunge liendelee sana utaratibu wao wa kualika watu kuweza kutoa maoni na kuhakikisha kabisa yale maoni yanapokelewa na yanafanyiwa kazi na hatimaye yaweze kutengenezwa mswada na mswada wenyewe hatimaye ndio kwa rais, na rais aweze kukubali na iwe sheria katika nchi yetu. Hilo jambo jingine ambalo niliseme. Kwa upande wa vyama vya siasa tunao wajibu mkubwa sana na sisi kutii sheria na katiba. Ni kwa bahati mbaya nasema sheria ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa kidogo imekuwa ya Kiingereza na watu wengine hawajaelewa sana, na nafikiri kuna mambo mengine, kuna sheria nyingine zimebadilika ndani yake. Kinachohitajika, na mimi naomba Mheshimiwa Spika kwa sababu yupo, ajitahidi sasa na watu wake, zile sheria ambazo zitabadilika zitaendana na mabadiliko haya, zingekuwepo attached ili zikajulikana. Kwa mfano leo nilikuwa natafuta kifungu cha sheria namba 11, sheria yenyewe haipo, lakini kuna mabadiliko ndani pale. Sasa huwezi kupata undani wa mabadiliko lenyewe kwa undani zaidi. Kwa nafikiri hilo ni jambo ambalo litaweza kusaidia kuifanya sheria hii iweze kuwa ya nzuri sana. Lakini nasema ni shukuru sana katika sheria hii ya vyama vya siasa kwamba sasa kwa mawakala wetu watakwenda kuona uchaguzi, na kale akitokea na tatizo anaweza akaondolewa na chama bila pingamizi. Huko nyuma ilikuwa ni shida kubwa sana. Haya ni sehemu ya malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo, hasa wadau wa siasa walikuwa nayo. Mimi nafikiri yatatusaidia sana katika kuondosha katika mgogoro ambao tulikuwa nayo. Sasa niseme tu, maadili ndio jambo la msingi sana, na hapa ni kwenye tatizo kubwa sana, na maadili ndani yake linaambatana na swala zima la rushwa. Mimi naamini kabisa katika kazi kubwa ambayo itakayofanyika mabadiliko haya ni kuangalia namna gani tunaweza kupambana na rushwa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anakuja kuzindua mkutano wa wadau wa siasa na vyama vya siasa alisema kabisa tunalo tatizo la rushwa, akasema hata ndani ya chama changu na kwingineko, na hili ni sehemu kubwa sana katika tatizo la maadili. Hapa tukikosa kusimamia vizuri, basi inaweza kupatikana, na ndio maana nampendekeza sana katika swala zima la kupata watumishi hasa katika serikali za mitaa, kama vile tulipoanza kwenye Tume ya Uchaguzi ya Taifa, kama kuna kamati ya ustadi, basi vile vile katika serikali za mitaa sio mkurugenzi tu peke yake ndiye anaruhusiwa kuchagua watumishi wa serikali. Hapana, tuwe na utaratibu kama tulivyofanya kwenye Tume ya Taifa, kuna utaratibu wa kamati ya kuchuja na kupendekeza nani na nani ataingia katika utumishi wa tume ya uchaguzi. Na mimi nasema hili litasaidia sana kuimarisha demokrasia mpaka chini. Ukiachia utaratibu huu kwa sasa, mgogoro ule ambao tuko nao utarudi, na zile 4R za Mheshimiwa Rais za kusema kwamba tunahitaji kuwa na maelewano mazuri na kadhalika, migogoro itatokea kwa sababu hatujatoa fursa ya hawa watendaji wa tume chini, na wao waonekane ni watu wa tume na sio ni watu wa kisiasa au watu waliochukuliwa tu juu juu. Hilo nafikiri ni jambo ambalo linaweza kuwa considered wakati mapendekezo yakifanywa, na mimi nafikiri atasaidia sana. Jingine ambalo naomba sana lifanyike ni kwamba tume ya uchaguzi sasa hivi inamalizia kwenye rais, madiwani, lakini huku chini kabisa serikali bado wizara ya ofisi ya waziri mkuu inasimamia. Nalo ni jambo limelalamikiwa sana. Ni vizuri, nasema hatuna haja kuna haraka kwa kila kitu, lakini ni vizuri tukajipanga tukielewa kwamba kuna umuhimu sasa kupiga hatua ya pili ya kuondoka hapa tulipo, turudi katika utaratibu wa kwamba tume ya uchaguzi inasimamia chaguzi zote za nchi yetu. Ndio mapendekezo kwenye kikosi kazi, ndio mapendekezo ya wale wote wanaotaka, lakini nasema kuna haja ya kuangalia, je, sasa hivi tuogelee au tukoge? Mimi nasema tuendelee kuogelea polepole, tutafika pale ambapo tunataka kwenda. Hayo ni mambo ya jumla ambayo tunasema, lakini kuna moja kubwa la wananchi. Naomba Watanzania, Rais wetu ametuonesha utashi wa kisiasa. Rais wetu ametuonesha nia safi kabisa ya kwamba kweli anataka mabadiliko ya dhati. Sio rahisi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, sio rahisi kwa rais yote mwingine aliyeko madarakani akatengeza utaratibu ambao uwezekano wa kumuondosha madarakani unatokea. Sio rahisi hata kidogo. Huyu ni mtu mwadilifu sana. Tunahitaji kumuunga mkono, tunahitaji kumpa support, tunahitaji kuangalia mabadiliko haya kwamba ni sehemu ya mchango wake mkubwa na mchango wetu sisi kama Watanzania kuibakisha Tanzania katika amani na utulivu. Hiyo ndio plea yangu kubwa sana. Haya yote haya makaratasi na kadhalika ni sehemu ya kutengeza utaratibu, lakini utaratibu mkubwa ule utashi alionao na sisi tuwe na utashi kwa kusema tunafanya kazi na rais, tuone kama mabadiliko haya yatatusaidia katika nchi yetu. Hatuwezi tukafanya kila kitu wakati mmoja, tutafanya pole pole kwa utaratibu wetu na hatimaye tufike tunapofika. Mheshimiwa Rais, ninakuambia ni katika chama chake mwenyewe najua kuna vijana wanaona anakwenda spidi, hatusaidia nchi, hatusaidia chama chake hapo. Na kwenye opposition vile vile kwenye vyama vya siasa tunaona haendi kwa spidi kubwa sana, yuko katikati. Tunahitaji kumuunga mkono, kusimama naye, tuhakikishe kabisa mabadiliko haya yanayofanyika yanafanyika kwa madhumuni makubwa ya kuhakikisha kabisa kwanza nchi yetu inabaki salama na amani, lakini vile vile demokrasia inapanuka na inapanuka kiasi ya kwamba tunaweza kuelewa, sipanuke mpaka tukashindwa kuelewa demokrasia. Hiyo ndio maombi yangu ambayo nataka niseme, na niwaombe wachangiaji wenzangu, nimesikwenda kwenye vifungu moja kwa moja leo, lakini naomba angalau tuangalie vile vifungu ambavyo vinapingana na katiba tuvirekebishe. Naamini kuna vifungu vinakaribishana na katiba. Kwa mfano, kuna kifungu cha katiba kinasema tume haiwezi kushtakiwa kwenye katiba, huko sema tume itashtaki na itashtakiwa. Inawezekana tafsiri haijakaa sawa sawa, au kwa nini tume inashtaki kwa maeneo gani na maeneo gani haishtakiwi. Nafikiri hayo ingekuwa clear, watu wakaanda wakafahamu, ingesaidia sana kuboresha mswada hii ya sheria. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid, mlezi wa chama cha ADC Tanzania.
Ni mwenyekiti wa taifa ADC.
Ni mwenyekiti wa taifa ADC, kumradhi, mwenyekiti wa taifa wa chama cha ADC, kwa mchango wako ukionyesha imani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka nafasi ya mswada huu kuwa mbele na kuleta mabadiliko ambayo yatatokea katika swala zima la mchakato mzima wa uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, lakini pia na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa namna ambayo umeieleza na uchanya wake, lakini pia kwa yale ambayo umeona pia ni vyema yakafanyiwa maboresho, ikiwa ni pamoja na kuweka tafsiri ya Kiswahili ya sheria ya vyama vya siasa, lakini pia na zile nafasi za wajumbe wa tume ya uchaguzi kuwa na nafasi kwa makundi maalum wakiwemo walemavu na wazee, kutanua wigo katika ushiriki wao.
Ni mwenyekiti wa taifa wa ADC. Naam.
Sasa katika hilo ninatamani Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Neema Lugangira, yeye kama mbunge wa viti maalum, lakini pia kama mtu ambaye namfahamu sana kama mtetezi wa makundi maalum na masuala ya usawa wa kijinsia, anajaribu kuangalia kumekuwa na malalamiko ya wadau kwa mfano, na hata mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais alizungumza hili swala la unyanyasaji wa kijinsia au sambamba na michakato mizima ya